Idara ya upelelezi ya Marekani FBI inasema inaamini kuwa mshukiwa wa shambulizi la siku ya mwaka mpya mjini New Orleans na kuua takriban watu 14 alitenda peke yake baada ya kuhamasishwa na kundi la kigaidi la Islamic State. Maafisa wamesema hapo awali walikuwa wakiangalia uwezekano kwamba mshukiwa aliratibu kwa ushirikiano na watu wengine. Maafisa wa FBI waliwafahamisha wanahabari Alhamisi juu ya uchunguzi wa kitendo cha ugaidi ambapo mshukiwa Shamsud Din Jabbar mwenye umri wa miaka 42 aliendesha gari kwenye umati wa watu na kufyatua risasi kwenye mtaa maarufu wa Bourbon mjini humo. Kwa mujibu wa mamia ya mahojiano na uchunguzi wa simu za mshukiwa, akaunti za mitandao ya kijamii na vifaa vya kielektroniki, tuna uhakika kuwa wakati huu kwamba hakuna watu wengine walioshirikiana. Christopher Raia wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi cha FBI amesema Alhamisi katika mkutano na wanahabari. Bei ya gesi barani Ulaya ilipanda zaidi kuliko kipindi chochote cha miezi 15 Alhamisi baada ya Ukraini kuzuia upitishaji wa gesi ya Russia katika eneo lake kwenda Umoja wa Ulaya. Kampuni inayomilikiwa na serikali ya Russia, Gazprom, inatazamia kupoteza zaidi ya dola bilioni 5 kwa mwaka kufuatia kufungwa kwa njia hiyo ambayo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameita moja ya kushindwa kwa Moscow. Kiev itapoteza takriban dola milioni 800 katika ada za usafiri kutoka Moscow. Licha ya kupanda kwa bei ya gesi Alhamisi, athari kwa Ulaya inaweza kuwa ndogo, amesema mchambuzi wa nishati Thomas O'Donnell, mwanazuoni wa kimataifa katika kituo cha Wilson kilichopo Berlin. Nchi kadhaa za Ulaya zinategemea zaidi gesi hiyo kuliko nyingine kama Slovakia, Hungary na Austria, O'Donnell ameiambia VOA. Afisa wa ngazi ya juu wa Mogadishu anasema kuwa waziri wa ulinzi wa Ethiopia Alhamisi ametembelea Somalia, ikiwa ni ziara ya kwanza ya kidiplomasia tangu kuvurugika kwa uhusiano wa mataifa hayo mwaka mmoja uliopita baada ya Ethiopia kuanzisha mpango wa kutengeneza kituo cha kijeshi kwenye mkoa wa Somalia uliojitenga wa Somaliland. Harrison Kamau anaisoma ripoti kamili.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, waziri wa mambo ya kigeni wa Somalia Ali Omar amethibitisha kuwa mwenzake wa ulinzi wa Ethiopia Aisha Mohamed Musa ametembelea Somalia bila kutoa maelezo zaidi ya kile walichozungumzia. Msemaji wa serikali ya Ethiopia pia hakusema lolote kuhusu ziara yao hata baada ya kuomba kufanya hivyo na Reuters. Ethiopia ina hadi wanajeshi 10,000 ndani ya Somalia ambao wanasaidia katika kukabiliana na wanamgambo wa Kiislamu wa Al-Shabab, lakini Mogadishu imetishia kuwafukuza iwapo Addis Ababa haitafuta makubaliano kati yake na Somaliland. Makubaliano hayo yanahitaji Somaliland kutoa sehemu ya mwambao wake kwa Ethiopia ili kutengeneza kituo cha jeshi la wanamaji pamoja na bandari ya kibiashara kwa masharti kwamba itatambua uhuru wa Somaliland wa kujitawala kama taifa. Somaliland imekuwa ikijitawala tangu 1991 ingawa uhuru wake haujatambuliwa na taifa lolote lingine. Somalia inashikilia kuwa bado ni sehemu yake na kwa hivyo kuchukulia hatua ya Ethiopia kuwa ya kichokozi. Baada ya miezi kadhaa ya mivutano na kushindikana kwa juhudi za upatanishi, Ethiopia na Somalia hatimaye kwenye mazungumzo ya Uturuki walikubaliana Disemba 11 kwamba watashirikiana katika kutatua mzozo huo kufikia mwisho wa Februari mwaka huu.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mtu aliyekuwa ndani ya gari aina ya Tesla Cybertruck ambayo ililipuka nje ya hoteli ya rais mteule wa Marekani Donald Trump ya Las Vegas alijipiga risasi kichwani kabla ya mlipuko huo, maafisa wamesema Alhamisi. Huenda alipanga kusababisha uharibifu zaidi, lakini gari la upande wa chuma lililochukua nguvu kubwa kutoka kwenye vilipuzi, maafisa wameongeza kusema. Mkuu wa polisi wa kaunti ya Clark Kevin McMahill amesema katika mkutano na wanahabari kwamba bunduki ilipatikana miguuni mwa mtu aliyekuwa kwenye kiti cha dereva ambaye maafisa wanaamini ni Matthew Livelsberger mwenye umri wa miaka 37 wa Colorado.
mwanajeshi wa jeshi la Marekani mwenye nishani kadhaa. Uharibifu wa mlipuko huo ulikuwa mdogo kwa kuwa ulizuiliwa ndani ya gari hilo, ambapo mlipuko ulitoka nje na juu bila kugonga milango ya hoteli ya Trump umbali wa futi chache, mkuu wa polisi amesema. Na waziri wa mambo ya nje wa Italia Alhamisi alimuita balozi wa Iran mjini Rome na kutaka mwanahabari Cecilia Sala aachiliwe. Sala anashikiliwa katika gereza la Evin nchini Iran kufuatia kukamatwa kwake katika mji mkuu wa Teheran Desemba 19. Mwandishi huyo wa habari alikuwa kazini nchini Iran akiwa na viza halali ya mwandishi wa habari. Iran inamtuhumu Sala kwa kukiuka sheria za Jamhuri ya Kiislamu, lakini wengine wanaamini kukamatwa kwake ni hatua ya kulipiza kisasi baada ya Italia kuwaweka kizuizini wafanyabiashara wenye asili ya Uswisi na Iran kwa ombi la Marekani. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Italia imesema kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje Riccardo Guariglia alizungumzia shauri la Sala na balozi wa Iran Mohamed Reza Sabori na kuomba mwandishi huyo wa habari aachiliwe mara moja. Serikali kama ilivyofanya tangu siku ya kwanza ya kukamatwa kwake inafanya kazi bila kuchoka kumrudisha Sala nyumbani na haki zake ziheshimiwe. Bisho ya vitabu vya shule ya serikali mpya ya Syria yamezua hasira kwa wazazi, waalimu na makundi ya kutetea haki za binadamu. Mabadiliko hayo yaliyotangazwa Jumatano yanaathiri vitabu vya shule vya darasa la kwanza hadi 12 katika shule zote za Syria kwa vitabu vya historia, dini na sayansi. Wizara ya Elimu chini ya serikali ya muda ilitangaza uamuzi huo kufuatia kupinduliwa kwa utawala wa rais wa zamani Bashar al-Assad baada ya mashambulizi ya waasi yaliyoongozwa na kundi la wenye msimamo mkali wiki chache zilizopita. Mabadiliko hayo yanajumuisha kuondoa maudhui yote yanayotukuza utawala wa zamani wa Syria, viongozi wake, alama na chama cha Baath kilichotawala Syria toka 1963. Kwa mfano, mitaala yoyote ya wanawake, upendo na miungu kabla ya Uislamu yanapaswa kuondolewa kwenye vitabu vya kiada. Zaidi ya hayo, wizara imeagiza kuondolewa kwa sura nzima ya mabadiliko ya binadamu kwenye kitabu cha sayansi. Na mashambulizi ya anga ya Israel yameua watu wasiopungua 26 kote Gaza Alhamisi, wakiwemo watu 10 katika kambi ya mahema inayohifadhi familia zilizohamishwa, madaktari wamesema. Mashambulizi ya kila siku ya mabomu yanaendelea huku juhudi za kupata usitishaji mapigano zikikwama. Takribani watu wengine 15 walijeruhiwa katika mashambulizi hayo ya Alhamisi. Shambulizi la asubuhi mapema katika ukanda wa bahari wa juhudi za kibinadamu unaojulikana kama Muwasi limeua watu zaidi ya 10 wakiwemo watoto watatu na maafisa wawili wakuu wa polisi wa Hamas. Jeshi la Israel limesema lilimlenga afisa mkuu katika kikosi cha polisi kinachoongozwa na Hamas. Limesema alihusika katika kukusanya taarifa za kijasusi zinazotumiwa na kitengo cha kivita cha Hamas katika mashambulizi dhidi ya vikosi vya Israel. Shambulizi lingine la Israel limewaua Wapalestina 8 katika eneo la Deir al-Balah katikati mwa Gaza.